Watu ambayo wananajisi social media. Mitokea katika kisa, mitokea wakati wa Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, ametaja historia moja, anasema wakati yeye ana haji katika Makka wakati wake na watu wanatufu, bwana moja ghafla anajisaidia haja ndogo, anakojoa Zamzam maksudi, wala hii sio mandazimu, huyu sio majnun, wal jununi funun, sio mandazimu. Taban Waislamu hawezi kubali kunajisi nyumba ya Allah, tena sehemu takatifu kabisa Makka au Kaaba, wamempiga watu. Kwa bahati yake huyu waaskari wa kule wamemwokoa, wa ile alikuwa Waislamu watamua, vipi una najisi nyumba ya Allah? Basi wamekamata wamletea katika kiongozi wakati ile ametawala Makka, kamuuliza, wewe Mungu akuangamize wewe, mbona unafanya hivi vitu? Kwa nini unafanya hivi vitu? Kwa nini unaweka dhamira ya kuja kukojoa nyumba ya Allah Zamzam? Ndo nini? Kasema bana, sikiza bana, mimi ni binadamu, watu hawanitambui mimi, hawanijui mimi nani. Ili mimi nataka watu anijue. Hakuna njia mimi nimeona nijulikana mimi ni mashhur, ni maarufu, isipokuwa kupitia tendo hii ambayo chafu. Kivipi? Wakati hakuna internet wala social media hii hakuna. Lakini Maka kule haji wanakuja watu wote duniani Waislamu, sio hivi? Wanakusanyika umati ya watu. Sasa na kila mtu aende rudi kwake amtangaze, bwana fulani ibn fulani kakojoa Zamzam. Huyu jamaa amefanya hivi tendo hii mbaya chafu kabisa. Kwa ajili ya nini Waislamu?
Umaarufu.
Ile upate maarufu na mashhur. Na sehemu kupata mashhur na maarufu ni Makka, manake mkusanyiko ya watu wengi. Leo social media hii watu wengi wanatokea katika social media, hawana haja ya kukojoa sehemu fulani au nyumba ya Allah, wanaona wakojoa hapa hapa tu kitanda yao, au wakojoa kwa kitanda yao ndani ya social media. Mtu anatangaza kitu wanajua wala hana thamani yoyote. Unaona watu wengine, yani kwa mbele ya Mungu hawana thamani, hata mbele ya watu akili hawana thamani, lakini kufanya kitu hii chafu, social media hii imemweka juu kabisa ya kuwa mashuhur. Ndugu zanguni, asikudanganya, sisi tunaishi katika zama ya hatari kabisa. Unajua hatari yake ni kila mtu muhuni anataka uhuni wake asambaze, ni rahisi kufika dunia wote kwa tena siku ni moja. Kweli sio kweli? Sasa yuko watu katika social media wanakojoa. Waislamu kaeni makini. Mwingine anafanya kitu hata akili haingii, binadamu nyama, wanyama hawa hawafanyi, lakini anafanya. Lakini sisi unaona anapata kitu nini? Subscribe sio nini? Hey, wanapata hii habari inaitwa nini? Comments nini? Wengi milioni kadha. Maana yake nini? Sasa inwani khutba ilikuwa yuko watu wananajisi kuchafua social media. Na maalasaf wengine wanachafua kwa upande wa chafu, mambo ya shoga, mambo ya uzinifu, mambo ya mwanamke uchi, wengine ni sunini, mambo mengi sana. Wengine anatangaza madhehebu yake na itikadi yake batili na anachafua Waislamu. Na wengine amevaa joho wa ulama wala sio ulama, na yeye anakojoa baba tu, anagawa umma, anaharibu aqida ya umma. Sasa ndugu zangu, tuwe makini. Umeeleweka Waislamu?